Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo afanya mazungumzo na viongozi wa Israel mjini Jerusalem kuhusu mpango wa amani kati ya Israel na Palestina. Sudani yakataa kusaini mkataba wa Ethiopia kutumia maji ya mto Nile. Ni Jumatano tunapokaribisha kwa matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Duniani Leo, dakika 30 za habari, uchambuzi na makala maalum. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Sudan imekataa pendekezo la Ethiopia la kusaini makubaliano ya awali yatakayoruhusu Ethiopia kujaza bwawa lake kubwa la kuzalisha umeme linalokabiliwa na utata. Sudan inataka Ethiopia kurudi katika mazungumzo ya namna ya kutumia maji ya mto Nile yaliyokuwa yanasimamiwa na Marekani ambayo yalikwama. Waziri Mkuu wa Sudan Abdalla Hamdok amesema kwamba amekataa kusaini mkataba wa awali unaolenga kuruhusu Ethiopia kujaza sehemu ya bwawa hilo. Amesema kwamba hatua yake inatokana na ukosefu wa mpangilio maalum na masuala ya kiufundi, mazingira pamoja na ya kisheria ambayo hayajatatuliwa. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed amemhimiza Hamdok kusaini makubaliano hayo. Sudan na Misri zina hofu kwamba bwawa la Ethiopia ambalo ujenzi wake umegharimu kiasi cha dola bilioni 4.6 litatumia kiasi kikubwa cha maji ambayo ni muhimu sana kwa nchi hizo mbili. Ethiopia imepanga kuanza kujaza bwawa hilo kuanzia Julai. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo amesifu juhudi zinazochukuliwa na Israeli katika kupambana na maambukizi ya virusi vya korona na kuleta matumaini ya kufanikiwa kwa mpango wa Marekani wa amani kati ya Israel na Palestina. Katika ziara ya siku moja mjini Jerusalem, Pompeo ameonekana kuishutumu China kwa kile Marekani inadai kuwa inastahili kuwajibishwa kutokana na mlipuko wa virusi vya korona, madai ambayo China imekuwa ikikanusha. Pompeo amesifu Israel akiitaja kuwa mshirika mkubwa anayetoa taarifa bila kuficha, kinyume na kile amesema kama baadhi ya nchi zinazoficha taarifa. Mkutano wa Pompeo na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu mjini Jerusalem umeangazia mipango ya Israel kunyakua baadhi ya sehemu za Ukingo wa Magharibi. Mojawapo ya mambo muhimu yaliyojadiliwa kwenye mkutano huo ni hatua ya Israel kuchukua sehemu ya Ukingo wa Magharibi ambayo inatarajiwa kuikasirisha Palestina na ulimwengu wa Kiarabu pamoja na washirika wengi wa Israel katika nchi za Magharibi. Maafisa wa Israel wenye msimamo mkali wanataka mpaka wa Mashariki ya Kati kuchorwa upya kabla ya uchaguzi mkuu wa Marekani mwezi Novemba. Huenda mkutano wa leo ukatoa ishara ya lini zoezi hilo linaweza kufanyika. Waziri Mkuu wa Lesotho Thomas Thabane ataondoka madarakani Mei tarehe 22. Msemaji wa Thabane hata hivyo amesema kwamba hana taarifa kuhusu ripoti kwamba kiongozi huyo atawasilisha barua yake ya kujiuzulu kwa mfalme leo Jumatano. Kuondoka kwa Thabane madarakani kunatarajiwa kumaliza mgogoro wa kisiasa ambao umeigubika Lesotho tangu mwaka uliopita. Waziri mkuu huyo amekumbana na shinikizo kubwa la kumtaka ajiuzulu kuhusiana na madai ya kuhusika katika mauaji ya mke wake wa zamani miaka 3 iliyopita. Thabane na mke wake wa sasa ambaye tayari amefunguliwa mashtaka ya mauaji wamekana kuhusika. Shirika la habari la AFP limemnukuu Thabane akisema kwamba atawasilisha barua kujiuzulu kwa mfalme Letsie wa tatu leo Jumatano. Anatakiwa kujiuzulu mwishoni mwa wiki ijayo ili kutoa nafasi kwa uundaji wa serikali mpya baada ya serikali yake ya muungano kusambaratika Jumatatu. Thabane hajaonyesha ishara yoyote ni lini anatarajiwa kuondoka madarakani. Msemaji wake Thabane, Thabo Thakalekoala, amesema waziri huyo mkuu ataondoka ofisini Mei 22 bila kutoa maelezo zaidi.
Maafisa wa afya Sudan Kusini kwa mara ya kwanza wamethibitisha kesi ya maambukizi ya virusi vya korona katika kambi za wakimbizi kwa watu waliokoseshwa makazi kutokana na migogoro. Watu wawili wameambukizwa katika kambi kwenye mji mkuu Juba na mwingine Bentiu kaskazini mwa nchi. Wataalamu wa afya wamekuwa wakitoa maonyo kuhusu hatari itakayotokea Kama virusi vitaenea katika kambi za wakimbizi zilizojaa watu ambazo ni makazi ya watu takriban 200,000 waliokoseshwa makazi. Kuna kesi 194 za virusi vya korona zilizothibitishwa nchini humo. Mlipuko unatarajiwa kuongezeka katika wiki zijazo, wataalamu wamethibitisha, na kuna hofu kwamba janga la korona litatingisha mfumo wa afya wa Sudan Kusini. Brazil imerekodi ongezeko la vifo kwa siku kutokana na ugonjwa wa COVID-19, maafisa wamesema. Imeandikisha vifo vipya 881 Jumanne, wizara ya afya imesema. Idadi ya vifo sasa ni 12,400. Hii inamaanisha Brazil iko katika mlipuko katikati ya Latin America sasa ni nchi ya sita iliyoathiriwa vibaya kwa mujibu wa idadi hiyo ya vifo iliyotolewa. Wataalamu wanasema idadi sahihi inaweza kuwa kubwa zaidi kutokana na ukosefu wa vipimo nchini humo. Idadi ya kesi zilizothibitishwa kwenye nchi hiyo hivi sasa ni zaidi ya 170,000, maafisa wamesema. Mapigano makali yamezuka Yemen kwenye jimbo la Abyan kati ya vikosi vya serikali vinavyoungwa mkono na Saudi Arabia na watu waliojitenga wanaoungwa mkono na nchi za Jumuiya ya Kiarabu, huku karibu wapiganaji 6 kutoka pande zote wakipoteza maisha katika kipindi cha saa 24, maafisa na wakazi wamesema Jumanne. Mapigano baina ya pande hizo mbili ambazo zimekuwa zikipambana na waasi wa Houthi katika nchi kwa miaka kadhaa zimeongezeka sehemu nyingine ya vita vya wenyewe kwa wenyewe kwenye taifa hilo maskini la Kiarabu. Kumekuwa na wiki nyingi za mivutano baada ya baraza la mpito la kusini kujitangazia uhuru wake katika mji muhimu wa bandari wa Aden. Mapigano yanaelezwa kuwa yanaweza kuzorotesha amani iliyochochewa na Saudi Arabia baina ya upande wa serikali na waliojitenga. Mapigano pia yalitokea wakati serikali ikishika udhibiti katika maeneo ya Zanzibar na Abyan. Misikiti imefunguliwa kwa muda huko Tehran Jumanne usiku, takriban baada ya miezi miwili kwa ajili ya sala maalumu wakati wa Ramadhan. Katikati ya mwezi Machi, wakati wa mlipuko wa virusi vya korona, maafisa usalama wa raia walifunga misikiti na miji mitakatifu kote nchini kwa ajili ya kuzuia kuenea virusi hivi ambavyo tayari vimeua watu 6,700 na kuambukiza wengine 110,000 katika nchi hiyo. Msikiti katika chuo kikuu cha Tehran ulikuwa na waumini jana usiku kwa ajili ya sala ya Kadri ambayo ni maalumu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kabla ya kuingia kwenye msikiti, waumini walipimwa hali ya joto katika miili yao kuhakikisha usalama. Katika sherehe za sala hiyo kuliwekwa alama katika sakafu za msikiti kwa ajili ya waumini kukaa chini, huku masharti ya kutokukabiliana yakitekelezwa kutoka kwa mtu hadi mtu. Baadhi ya familia hawakuingia ndani na walichagua kukaa nje wakisikiliza sala kupitia vipaza sauti. Misikiti itafunguliwa kwa ajili ya waumini katika siku tatu usiku kwa masaa kadhaa hadi pale uamuzi rasmi kwa ajili ya kufungua utakapotolewa na maafisa wa usalama. Iran inapambana na mlipuko mkubwa wa virusi vya korona huko Mashariki ya Kati.
Maafisa nchini Kenya wanasema kwamba kuna ukosefu mkubwa wa elimu kuhusu janga la virusi vya korona kwa watu wanaoishi maeneo ya mashambani nchini humo, walio na fikira kwamba virusi vya korona vinaambukiza tu watu walio mjini. Hata hivyo, watu wanaoishi mijini wana ufahamu wa kutosha na wasiwasi mkubwa kuhusu maambukizi ya virusi vya korona. Hubbah Abdi anaarifu zaidi.
Tangu virusi vya korona kulipuka nchini Uchina, fikra ya wengi ilikuwa ni ugonjwa wa mji wa Wuhan tu, na ilipobisha hodi barani Ulaya na Marekani, bara la Afrika halikujitayarisha kwa kuwa fikra ilikuwa ni ugonjwa ambao hauwezi kusambaa barani humo. Mawazo kama hayo yanaendelea kushuhudiwa nchini Kenya, hasa maeneo ya mashambani ambako watu wanachukulia kuwa huu ni ugonjwa wa mataifa mengine, na hatari zaidi, wengi hawaamini habari wanazozisikia.
Hata sisi Kenya wakisemako watu wenye wamekufa watuletee kwa watu tuwaone tu hata kwa news tu, watuonyeshe tu kwa TV hawa ndio watu wamekufa, na wale watu wenye wameenda quarantine watuonyeshe ni watu fulani, na watuonyeshe penye wamewekwa. Wale watu wenye wako na corona watuonyeshe venye wanatibiwa. Hapo tunaweza amini corona iko, lakini kusikianga tu redio zinasema tu corona corona, hatuwezi amini. Tutasema tu ni porojo, hata watuambie tuvae mask Si watu wengi wanavaa mask, ni watu wachache ndio wanavaa mask.
Siku hizi kila kukicha duniani unasikia kuna juhudi za kutafuta tiba au kinga dhidi ya janga la COVID-19, lakini wakazi wa mashambani bado wanahisi ni mchezo mtupu. Hii inasababisha zaidi na ukosefu wa maelezo juu ya ugonjwa huu, na wengi bado hawajaelewa jinsi mtu anaambukizwa na hata kuwa mgonjwa.
Wanasema hii ugonjwa inakuja kama homa. Sasa kuonyesha hii homa hii tangu kitambo ni kama inakuanga corona tangu kitambo, ama imekuja ikajijenga kwa hii homa. Kwa sababu wanasema ukikuwa na homa hiyo ni corona. Ukienda hapo hospitali ukohoa ovyo ovyo, hata madaktari wanatoroka, hiyo ni corona.
Nchini Kenya hivi sasa kuna zaidi ya wagonjwa 700 baada ya watu wengi kupimwa, lakini ripoti ya kila siku kuwa kuna watu wapya walioambukizwa, hivyo imeweka taswira kwa watu wanaoishi mashambani kuwa huu ni ugonjwa ambao hauna tiba.
Sababu hiyo ugonjwa ni kama inaingiana na maji, na hiyo maji ndio ni kama dawa yake, kwa sababu ukiona wataalamu mambo ya hii ugonjwa iko kama inakaa kama vumbi, kama sio ile ugonjwa, ni ugonjwa ya kukuja na upepo. Sasa hiyo ni kama tunasema ni ugonjwa wa mapepo. Hiyo ni mapepo.
Kwa mujibu wa Wizara ya Afya nchini Kenya, huenda Wakenya wote watakaohitajika kulazwa hospitalini kwa matibabu zaidi wakalazimika kupimwa kubaini kama wanaugua ugonjwa wa COVID-19. Kulingana na Daktari Benson Chuma, Kenya bado haina uwezo wa kuwapima halaiki ya watu.
Lakini bado hatujafika ile kiwango tuseme tunafanya ile mass testing, watu wengi wanapimwa kulingana na ile tunafaa. Kwa hivyo kuna watu wengi ambao wako na ugonjwa, na vile nimesema wengi hawana hizo symptoms, ndio wanaendelea kueneza.
Hapa nchini Kenya, madereva wa malori ni miongoni mwa walioathiriwa zaidi, na pindi wagonjwa zaidi wakipatikana, ndipo wakazi wa mashambani wanazidi kuchukulia vingine jinsi hali halisi ilivyo. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Takriban watu 23,000 wametorokea Niger kutoka Nigeria kutokana na mashambulizi kaskazini magharibi mwa Nigeria. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi UNHCR limesema kwamba idadi kubwa ya watu wanaokimbia mashambulizi hayo kutoka Nigeria ni akina mama na watoto. Wameruhusiwa kuingia Niger licha ya nchi hiyo kufunga mipaka yake kutokana na janga la virusi vya korona. UNHCR limesema kwamba watu 19,000 raia wa Nigeria wamekoseshwa makao kusini mwa eneo la Maradi kutokana na hali mbaya ya usalama katika sehemu za mpaka wa nchi hiyo na nchi jirani. Idadi ya watu wanaotoroka mashambulizi nchini Nigeria imeongezeka mara tatu zaidi katika kipindi cha mwaka mmoja. Mashambulizi yanayotekelezwa na makundi ya wapiganaji yameua mamia ya watu na kulazimu maelfu kutoroka makwao kaskazini mwa Nigeria. Watu wanaotoroka Nigeria kwa sasa wanatoka katika majimbo ya Katsina, Sokoto na Zamfara. Shambulizi baya zaidi limetokea katika jimbo la Katsina ambako watu 47 wameuawa. Jeshi la Nigeria limekuwa likiwashambulia wapiganaji wa kundi la Boko Haram kwa kutumia mashambulizi ya angani. Niger nayo inapambana na makundi ya wapiganaji karibu na ziwa Chad, mpakani na Cameroon, Chad, Niger na Nigeria. Watu 6 wamefariki nchini Guinea katika maandamano ya kutaka vizuizi vilivyowekwa barabarani kuzuia usafiri kati ya mji mkuu wa Conakry na sehemu zingine za nchi katika juhudi za kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona kuondolewa. Polisi wamekabiliana na waandamanaji. Msemaji wa polisi Mori Kaba ameambia shirika la habari la AFP kwamba watu 5 wamefariki mjini Koya na mwingine Dubreka. Kulingana na polisi, makundi ya waandamanaji yalitaka kuondoa vizuizi vilivyowekwa barabarani kudhibiti usafiri wa watu kutoka Conakry hadi sehemu zingine za Guinea. Waandamanaji wamesema kwamba wamechoka kudhalilishwa na kudhulumiwa na maafisa wa polisi katika sehemu za kuingia na kuondoka mji mkuu wa Conakry. Watu 2998 wameambukizwa virusi vya korona nchini Guinea na 11 kufariki. Guinea ndiyo nchi ya Afrika Magharibi ambayo imeathirika zaidi na janga la korona. Tunakamilisha sehemu ya kwanza ya Duniani Leo, matangazo kutoka idhaa ya Kiswahili Ya Sauti Amerika. Tunakusihi usiende mbali, tunarejea na sehemu ya pili. Karibu katika sehemu ya pili ya Duniani Leo. Haya ni matangazo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Rais wa Marekani Donald Trump anakabiliwa na ushindani mkubwa kutoka kwa aliyekuwa makamu wa rais Joe Biden kuelekea uchaguzi mkuu wa Novemba mwaka huu. Wachambuzi wa siasa wanasema kwamba Biden hata hivyo ana kibarua kigumu cha kuleta umoja ndani ya chama kutokana na tofauti ya sera kati ya wanachama waliokuwa wanagombea tiketi ya chama hicho na wafuasi wao. Idi Ligongo anasoma ripoti ya Brian Padden.
Katika kumuidhinisha makamu wa rais wa zamani Joe Biden kuwania urais, Seneta Bernie Sanders kutoka Vermont, mpinzani mkuu wa uteuzi wa mgombea wa chama cha Democrat, alieleza bayana chama lazima kiungane ili kumshinda Rais Donald Trump katika uchaguzi wa rais wa mwezi Novemba.
To make certain that we defeat somebody who I believe, and I'm speaking just for myself now, is the most dangerous president in the modern history of this country.
Lazima tuhakikishe tunamshinda mtu ambaye ninaamini ni rais hatari sana katika historia karibuni ya nchi yetu.
Hata hivyo, viongozi wanaotaka maendeleo kama mbunge Alexandria Ocasio-Cortez bado wamegawanyika juu ya upinzani wa Biden dhidi ya mapendekezo ya Sanders kwa ufadhili wa serikali katika huduma za afya na misaada mingine kwa wafanyakazi wa Marekani.
You know, what I'd like to see at the bare minimum is a
Ninachotaka kuona ni mpango wa kawaida ambao utaongoza huduma za afya kwa vijana.
Janga la virusi vya korona ambalo hivi sasa limeenea mahospitali na kulazimisha biashara kufungwa na kuwaacha mamilioni ya watu wakiwa hawana kazi na kugubika tofauti za wazi za sera katika wa Republican wapenda biashara na wa Democrat ambao kiasili wanaunga mkono wafanyakazi. Pande zote mbili hivi sasa zimekuja kuwa pamoja kwa kutoa msaada wa kifedha ili kuchochea biashara na kuongeza msaada kwa wasio na ajira. Hali ya kisiasa inabadilika, wanasema wachambuzi, na Biden huenda akahitajika kukumbatia zaidi sera za wapenda maendeleo ili kusisitiza umoja. Mark Schmidt, mchambuzi wa masuala katika New American, anasema
He does have to show an acknowledgement that the country has moved, that the Democratic Party has moved, that the Democratic Party has moved to the left, that there is real interest in much more ambitious progressive solutions.
Anatakiwa aonyeshe anakiri kwamba nchi inasogea na kwamba chama cha Democratic kinaelemea upande wa kushoto na kuna maslahi ya kweli kwa masuluhisho ya wapenda maendeleo.
shutuma za karibuni za manyanyaso ya ngono dhidi ya Biden huenda pia zikakigawa chama. Biden amepinga vikali shutuma hizo kutoka kwa mfanyakazi wa zamani katika Senate Tara Reade, ambaye anasema Biden alimshambulia katika miaka 1990. Wakosoaji wanasema shutuma za Reade zitadhoofisha kesi yake na wenzake Biden wamejitokeza kumtetea.
His hands underneath my blouse and underneath my skirt, and his
Moe Vela, mshauri wa zamani wa Joe Biden, anasema.
I consider him a friend.
Namfahamu Biden binafsi, namuona kama rafiki yangu, ni mtu ambaye ana heshima na uadilifu. Shutuma zake ni za uongo na hazifanani na jinsi Joe Biden alivyo.
Lakini watetezi wa #MeToo wana wasiwasi kwamba kutupilia mbali shutuma dhidi ya Biden zitapunguza nguvu ya ujumbe ambao wanawake wanadai kuna manyanyaso na ni vyema waaminiwe. Pia inawafunga wa Democrat kwa shutuma za undumilakuwili baada ya kulaani vikali matukio yaliyopita yaliyohusu shutuma za ngono dhidi ya Trump na jaji wa mahakama ya juu Brett Kavanaugh. Pia kuna baadhi wana wasiwasi kwamba Mgombea wa chama cha tatu Justin Amash, mbunge wa Republican kutoka Michigan, anawania uteuzi wa chama cha Libertarian na huenda akawavuta baadhi ya wale wenye msimamo wa kadri kujiondoa kwa Biden na kumdhoofisha katika majimbo ambayo huenda yakaenda upande wowote ambayo anayahitaji sana ili kumshinda Trump. Wachambuzi wanabashiri kuwa Trump huenda anaonekana atapandikiza mbegu ya mgawanyiko miongoni mwa Wademokrat ili kushinda awamu ya pili licha ya kuendelea kwa mgogoro wa afya na hali mbaya ya kiuchumi. Idi Ligongo, VOA, Washington.
Rais wa Afghanistan Ashraf Ghani ameamurisha jeshi la nchi hiyo kushambulia wapiganaji wa kundi la Taliban na makundi mengine yenye silaha. Amri yake inajiri baada ya watu kadhaa kuuawa katika mashambulizi mawili katika mji mkuu wa Kabul. Watu 16 waliuawa wakiwemo watoto wachanga ambao ndio walikuwa wamezaliwa katika shambulizi lililotekelezwa hospitalini humo Jumanne. Baadaye kundi la ISIS lilitekeleza shambulizi la kujitoa mhanga katika hafla ya mazishi na kuua zaidi ya waombolezaji 20 mashariki mwa Afghanistan. Kundi la Taliban ambalo lilisaini mkataba wa amani na Marekani mwezi Februari limekana kuhusika katika shambulizi hilo. Amri ya Ghani inajiri baada ya wanajeshi wa Afghanistan kuahidi kutekeleza mashambulizi ya kujilinda iwapo tu wanachokozwa tangu mkataba wa amani uliposainiwa mjini Qatar, Doha. Rais wa Afghanistan amesema kwamba mashambulizi ya jeshi yanahitajika ili kuilinda nchi na kukabiliana na mashambulizi ya kundi la Taliban na makundi mengine ya kigaidi. Katika taarifa iliyotolewa leo, kundi la Taliban limesema kwamba limejitayarisha vya kutosha kujibu mashambulizi ya jeshi la serikali. Huku idadi ya maambukizi ya virusi vya korona au COVID-19 ikiongezeka kote barani Afrika, wahudumu wa afya wanaripotiwa kupita katika wakati mgumu sana kuwahi kutokea katika kipindi hiki. Watu 52,000 wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona na zaidi ya 2,000 wamefariki Afrika, kwa mujibu wa kituo cha Afrika cha kudhibiti na kuzuia magonjwa CDC. Hadija Riami anasoma ripoti kamili.
Wakati nchi za Afrika zikijitayarisha kwa uwezekano wa ongezeko la maambukizi zaidi ya virusi vya korona, wafanyakazi wa afya katika vituo vyao vya kazi wako katika hatari zaidi. Kuanzia wafanyakazi wa mstari wa mbele ambao wanapambana na wagonjwa wa virusi vya korona hadi wale ambao wanafurahia kulegezwa kwa masharti ya kuwazuia watu kutotoka nje kote barani Afrika, wanachukua ugonjwa huu kama unavyojiri siku kwa siku, huku bara hilo likiendelea kukumbwa na janga. Wataalamu wa afya wako mstari wa mbele katika mapambano dhidi ya virusi vya korona. Nchini Senegal, katika mji mkuu Dakar, muuguzi wa kitengo cha dharura Malamine Mane katika hospitali ya Pikine anaona ni jukumu lake kuwasaidia wengine.
Nous n'avons pas de choix en fait.
Hamna la kuchagua, kuanzia wakati unapokuwa muuguzi mpaka kuifanya kazi hii. Nadhani ni chanzo cha kujivunia kuwa muuguzi, kuwa na uwezo wa kuwasaidia watu ili waweze kurejea katika hali njema ya afya.
Huko kaskazini mwa Nigeria, katika jimbo la Kano, mazishi yameongezeka kwa sababu mamlaka awali ilikuwa inasema vifo vilivyotokea vimetokea katika hali ya kushangaza. Timu ya uchunguzi hivi sasa imesema kwa virusi huenda vilikuwa sababu ya vifo hivyo. Wachimba makaburi wanasema hivi sasa takriban watu 30 wanazikwa kwa siku, ikiwa ni mara mbili ya idadi ya awali. Muhammad Abubakar, mchimba makaburi katika eneo la Tarani mjini Kano, anaelezea zaidi.
Tunapata vifo vingi kwa kipindi cha sasa. Katika miaka iliyopita tulikuwa tukizika kati ya miili 11 na 13 kwa siku. Ikiongezeka basi ilikuwa ni 14 na si zaidi. Ongezeko la mazishi kwa kawaida halidumu zaidi ya siku 10, lakini kwa sasa vifo vimeongezeka kwa zaidi ya mwezi mmoja.
Wauguzi na wafanyakazi wengine wa afya nchini Afrika Kusini waliandamana kwenye hospitali ya Tygerberg nje ya mji wa Cape Town, moja ya vituo ambavyo vinapima virusi vya korona na kuwahudumia wagonjwa wa COVID-19. Wafanyakazi hao hawana vifaa vya kujikinga na usafiri wa kuwapeleka kazini. Muuguzi ambaye alifanya kazi katika hospitali ya Tygerberg amekuwa ni muuguzi wa pili kufariki baada ya kupata maambukizi ya COVID-19. Ntombi Ngidi, muuguzi katika hospitali ya Tygerberg, Ni muuguzi wa pili kufariki kwa COVID-19. Ngidi ni mmoja katika vifo vya karibuni 11 kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Khadija Riami, VOA, Washington.
Wakati janga la korona likiendelea kubadilisha hali ya maisha ya kila siku, wafanyabiashara wengi sasa wanageukia teknolojia kutekeleza majukumu ambayo awali yalikuwa yanategemea kutekelezwa na binadamu. Hapa Marekani, makampuni ya kutengeneza vifaa kama roboti yanaendelea kuripoti ongezeko la wateja wanaonunua roboti kufanya kazi iliyokuwa inafanywa na binadamu. BMJ Muridhi na taarifa zaidi.
Roboti za aina mbalimbali zimekuwa zikitumika kwa muda mrefu sasa kote duniani, huku zingine zikiendelea kubuniwa kwa kutumia teknolojia mamboleo. Hata hivyo, mlipuko wa korona umepelekea tathmini mpya kuhusu umuhimu wa vifaa hivyo, hasa wakati huu ambapo pia kusogeleana hata baina ya wafanyakazi ni moja ya masharti muhimu katika juhudi za kukabiliana na kuenea kwa virusi hivyo. Hapa Marekani kwa mfano, wakati miji mbalimbali ikianza tena shughuli zake, ingawa kwa utaratibu, mengi ya maduka yamejipata katika hali ambayo kwa namna moja au nyingine hayawezi kuwarejesha wafanyakazi wote waliokuwepo kabla ya shughuli kusitishwa kutokana na ugonjwa huo. Na ni kwa sababu hiyo ambapo umaarufu wa roboti umeendelea kuongezeka kwa kasi. Wengi wanaona utumiaji wa roboti kama njia mbadala ya kupunguza gharama. Kwenye duka hili la supermarket, roboti huyu aliyepewa jina la Tali, ambaye alitengenezewa mjini San Francisco, jimbo la California, amekuwa na kazi nyingi mno hii leo, akitembea kila pahali akihesabu bidhaa zilizopo na pia kukusanya ripoti kuhusu ni bidhaa zipi zinazouzwa kwa haraka na zinazohitaji kuagizwa kwa wingi kutoka kwa wauzaji wa jumla. Na sio leo tu, kwa sababu amekuwa akifanya kazi hiyo kwa muda sasa, na mwenye duka hili ameridhika na utendakazi wake. Kinachoridhisha hata zaidi ni kwamba hakuna kumlipa mshahara, ila tu gharama yake ndogo ni ile ya kulipa ada ya kukodi na pia kumweka chaji ambayo haitumii nguvu nyingi za umeme.
Tally is a fully autonomous mobile robot that's designed to make retailers better take inventory within retail stores.
Brad Bogodia ni mkurugenzi mtendaji na mwanzilishi mwenza wa kampuni ya Simb Robotics iliyobuni roboti huyu kati ya wengine wanaotekeleza majukumu mbalimbali.
The role of So with COVID-19, we think there's a stronger case now more than ever for automation and better data within retail.
Kwa sababu ya ugonjwa wa COVID-19, tunafikiria kwamba kuliko wakati mwingine wowote katika historia hivi sasa kuna haja kubwa ya kukumbatia mifumo ya kiufundi kwenye maduka ya rejareja.
We think that will drive greater adoption of robotics.
Tunafikiri hali hii itaongeza hamasa kwa utumiaji wa vifaa kama roboti ambavyo vinatumia teknolojia ya kisasa kabisa.
Lakini pia kuna roboti zingine zinazofanya kazi ya kusafisha sakafu, na tofauti na ilivyokuwa hapo awali, mashine hizi zinatekeleza majukumu yao kwa muda mfupi zaidi kuliko binadamu. Hali hii sasa imepelekea wasiwasi kwamba kuna uwezekano mkubwa kuwa wengi waliosimamishwa kazi huenda hawatarejea.
Great! This game is one of my favorite.
Wachambuzi wengi wanakubaliana kwamba utendakazi umebadilika kwa kiasi kikubwa, jinsi kwamba itakuwa vigumu mno kurejelea kabisa maisha kama tulivyoyajua kabla ya janga la korona. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Tunakamilisha Duniani Leo kwa leo. Tunakushukuru sana kwa muda wako. Kesho panapo majaliwa tutakutana papa hapa tena. Mimi naitwa Kenneth Bwire, uwe na usiku mtulivu.